Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hapa tuko hospitali ya Gramba ambayo iko Kiloleli hapa Mwanza, na tumekuja kumuona mgonjwa Bahati ambaye anapata matibabu hapa, lakini wakati tumeingia tu tumekutana na familia yake ambao wako hapa, nadhani wamekuja kumuona. Basi hebu tuzungumze nao. Umenunua sweta mwanangu, bado nini?
Bado soksi na viatu, kaptura na shati.
Kwa hiyo nikikupa hela ukanunue mwenyewe, unaweza kununua nikafurahi?
Eh.
Okay, nitakupa hela, tutapiga hesabu alafu nitakupatia hela uende ukanunue, sawa?
Mm.
Okay, mtazamaji, sasa twende uodini tukamsalimie Bahati. Nimekuletea timu nzima, nimekuletea watoto wako wote. Kama unavyomuona Bahati, sasa anaendelea kusafishwa kidonda na amewekewa vyuma mguuni ili basi mguu wake uweze kunyooka, kwa sababu mguu ulikuwa umejipinda namna hii, yani mguu ulikuwa kisigino, kwa sababu hakipo, mguu ulikuwa umejipinda kabisa. Kwa hiyo ninaona maajabu hapa kwenye hizi chuma, naona kama mguu umenyooka. Nasema Mungu awabariki sana madaktari wa hospitali ya Gramba kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, lakini pia Mungu awabariki wale waliochangia, kwa sababu bila michango yenu sisi hatungeweza. Operesheni hii ilikuwa ni operesheni ngumu kidogo, na amekaa theater masaa ya kutosha, lakini Mungu amejalia ametoka salama. Bahati, unaendeleaje?
Naendelea vizuri ila nasikia tu maumivu makali na kichwa kinanigonga.
Unasikia maumivu si kwa sababu unajua mwili umeguswa kidogo, sindano za usingizi na unajua operations kwa ujumla unajua.
Nilikuwa sijawahi kufanya operation yoyote ile, ndio hii ya kwanza.
Pole sana. Umewaona watoto wako, umemwona mama.
Nimefurahi sana kuwaona. Na wewe pia nilikuwa nimekumisi Dafrora.
Yaani mimi nikitoka hapa nje tu nikirudi umenimisi. Nikitoka tu nikirudi umenimisi. Kila saa unanimisi tu. Eh?
Nakupenda na nakuona umenisaidia dada.
Yawezekana Mungu alipanga, usilie sasa. Usilie. Yawezekana Mungu alipanga tukutane, tusaidiane, si ndio?
Nashukuru sana Dafrora. Naona mguu wangu sasa hivi, nilikuwa sioni vidole vyangu. Kuona mguu wangu sasa hivi naona vidole, nilikuwa sivioni, mguu ulikuwa umepinda. Alafu nilikuwa nasikia kama naungua moto, lakini sasa hivi sikii, nasikia tu maumivu. Nashukuru sana Dafrora kwa kunileta hapa na madokta ulionikabidhi wananihudumia vizuri. Nafurahi sana.
Pole Bahati. Mungu ni mkubwa. Mungu atakusaidia, utatembea tena na utahudumia watoto wako.
Nafurahi sana Dafrora. Nashukuru kwa wale walionichangia, naomba waendelee kunisaidia ili na mimi nipone niende kukaa na watoto wangu.
Bahati, pole. Na kwenye ile nyumba ulisema unadaiwa kodi ya muda gani?
Nadaiwa miezi 13 toka mwezi wa 4 mpaka sasa hivi.
Na mwenye nyumba alikuwa hakusumbui?
Alikuwa hajanisumbua, ameanza kunisumbua tu walivyouza nyumba, maana ile nyumba imeuzwa sasa hivi nasimamiwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo pale unatakiwa uhame?
Hapana, inatakiwa nilipe afu yule naye ashikilie tena nafasi yake, wale ndio wanatakiwa wahame waliokuwepo.
Na tukimuomba kwa sababu hali yako uliyokuwa nayo na hela hakuna, je, tukimuomba tukamlipa nusu alafu tukaendelea na huyo mwingine anaweza akakubali?
Niliambia saa yule mwingine mimi sijaonana naye, ila walisema tu anayekuja kushika hela ni mwingine, ila mimi sijaonana naye.
Huyu anayekuja kushika hela yeye umeshakaa muda gani tangu imeuzwa?
Ni mwezi mmoja tu, wale ndio wanadai hela nyingi.
Kwa hiyo wale wanaodai tukiwaomba kwa wakupunguzie Angalau ulipe nusu, inawezekana wakakubali?
Inawezekana wakakubali, maana sijui mawazo yao wanawaza nini.
Watakuwa tu ni watu wema, kwa sababu umekaa muda wote huo mwaka na kitu bila kukusumbua.
Ni kweli walikuwa wanisumbui, ila walivyouza nyumba ndo wakanifuata wakaniambia tunataka hela, maana tunataka kuhama hapa, nyumba hii imeshauzwa na mtu mwingine.
Angalia familia hii inayotoa machozi kwa dhiki ambayo wanapitia. Ninakuomba chochote kidogo ili tuweze kuwalipia kodi angalau hata miezi 6. Basi atakapotoka hapa aweze kwenda kuuguza kidonda chake akiwa na amani, kwa sababu kama anadaiwa kodi na anafuatwa na amekuwa wakimuomba kila wakati, hawezi kuuguza kidonda kwa wakati. Lakini pia mtazamaji, sio kwamba baada ya operation Bahati atakuwa amepona moja kwa moja. Anatakiwa endelee kuja hapa kwa ajili ya kufanya dressing, yani kusafisha kidonda. Bado gharama inahitajika. Naomba tusichoke kumsaidia Bahati. Tumemsaidia mguu wake kufanyia operation, tumsaidie pia akilipe kodi. Lakini pia watoto wake wanahitaji nguo, wanahitaji chakula. Chochote kitu ulichonacho, naomba tuendelee kumsaidia Bahati.
Nilichokuwa nasema hivi, nilivyoona hivyo chuma nikajua ndo nimemwekea vyuma ndo atakuwa anatembelea hivyo.
Hapana, hivyo vyuma vitatolewa mguu kisha kuwa umenyooka.
Na hapo mbona panaonekana pamevimba huku na chuma umekiweka hapo.
Hapo palikowekwa hicho chuma, si unaona mguu wa mama umenyooka sasa, anaweza kukanyaga. Kwa hiyo ukisharudi hivyo vyuma vinatolewa, halafu anaendelea kufanya mazoezi mwenyewe. Mama akipona atakuwa anafanya nini ili muweze kupata hela ya chakula?
Itabidi tu arudi kazini.
Alikuwa anafanya kazi alipopata ajali?
Eh.
Ah, okay. Basi wewe sasa umwahidi mama kwamba unawasaidia wadogo zako vizuri na utasoma kwa bidii ili uweze kuja kumsaidia, si ndio?
Kila kitu ambacho atataka nitawasaidia, nitawafundisha, nitawaelekeza.
Hela nilizokupa ulitumia vizuri?
Eh, hizo nilinunua unga, iliyobakia nilimkabidhi dada.
Ah, na chakula nilicholeta mnatumia vizuri?
Eh.
Okay boy. Na ninamshukuru Mungu sasa ni kwamba wanalia kwa furaha, hawalii tena kwa majonzi ambavyo walikuwa wanalia wakiona wameshakata tamaa kabisa.
Hatua ninayoiona, labda rafiki yangu atatembea, ataweza kuhudumia watoto wake, kwa sababu hali aliyokuwa nayo ilikuwa mbaya sana. Ulikuwa ukienda kumwangalia ndani panasikitisha, unakuta mle ndani kuna harufu chafu, ukiangalia kinyesi kimemzunguka hapo, hana mtu wa kwenda kumtolea mpaka subirie mtoto atoke shule, au mimi nikitoka kazini nikipita pale kwake ndio namsaidia. Lakini kwa hali alionayo sasa hivi nashukuru sana sana. Naomba wale watu wanaotutazama muendelee kumsaidia Da Bahati ili aweze kukomboa familia yake. Angalia sasa hivi nyumba anadaiwa, kodi ya nyumba, bado majukumu ya nyumbani, watoto ndio kama hawa shuleni. Nashukuru Dafrola juzi amesaidia mtoto, alikuwa na sweta chafu, lilikuwa limechakaa vibaya, lakini naona leo mtoto amevaa sweta mpya. Kwa chakula nimeona amewaletea chakula kinatosha, watoto wanakula. Kwa hiyo yani nashukuru sana. Jamani mnaotutazama, naombeni muwe na moyo wa imani hivi. Maendeleo ninayoyaona ni mazuri sana na yote ni kwa uwezo wenu. Urafiki wangu na yeye ni toka alipoanza kuugua. Mama yake huyo alinikuta pale kazini. Baada ya kama wiki ametoka hospitalini, akaniambia naomba uje umsafishe mwanangu kidonda. Nikasema ana kidonda kikubwa eh. Akasema sasa sisi haturuhusiwi kusafishwa kwa sababu si ni ma-DLM tu. Akasema njoo muangalie unisaidie kumsafisha. Nikaenda kweli, nilivyofika pale nyumbani nilikuta yani mashuka yote ni machafu, mguu bado mbichi kabisa, yani anatoa usaha mpaka vinyamanyama vinadondoka. Kuna kidonda hapa kilikuwa kimetoboa hapa, kimepitilia, yani ukipitisha huku gozi inakuja mpaka huku. Lakini nikawaomba, nikamwambia simwende hospitalini. Wakasema hospitalini tunaenda na nini mama yangu, hatuna kitu cha kuweza kutusaidia. Hata wametuandikia rufaa ya kwenda Bugando, lakini sina jinsi ya kumsaidia. Nikamwambia lakini mngeenda huko. Wakawa wamesema kwamba hawana uwezo huo.
Baada ya hapo sasa nikamsafisha, nikawa nimeenda kazini. Sasa kutegemeana na hiyo hali, nikawa nakaa kama siku moja, ya pili naenda, lakini kilio changu kikawa hicho hicho, jamani, fanyeni utaratibu mpeleke hospitalini, hili jeraha ni kubwa mno, hawezi kukaa nyumbani. Wanasema hatuna kitu, yani hii hatua tu tulionayo, tumeuza kila kitu, kiwanja cha marehemu baba yake alichokiacha tumeuza kisehemu, tumebaki na sehemu ya nyumba tu, kulikuwa na kambuzi na kenyewe tumekauza, kwa hiyo hatuna msaada wowote. Nimeendelea kukaa naye pale, nikawa nikipata kanafasi naenda kumsafisha, lakini roho ikawa inaniuma kutegemeana na jinsi nilivyokuwa na simu kubwa. Nilikuwa nikiangalia naona Nitetee Sauti ya Wanyonge, nikiangalia naona Nitetee Sauti ya Wanyonge. Nikaona kwa nini simkimbilie kwa huyu Daflora akamsaidia.
Kweli huduma ya hapa hospitalini ni nzuri na operation ilikuwa ni kubwa sana, lakini amefanyiwa operation, mguu wake ulikuwa umejipinda kabisa, kama kwenye hiyo clip unayoiona hapo, mguu ulikuwa unacheza kama yani kama umekunjamana kabisa. Lakini leo hata yeye mwenyewe anasema anafurahi, anaviona vidole vyake na maendeleo yake kwa ujumla ni mazuri. Na wewe uliyeko Mwanza, una mgonjwa wako unahitaji kutibiwa kwa kubembelezwa. Unajua mgonjwa unatakiwa ubembelezwe, unataka kubembelezwa, basi sehemu sahihi ni hospitali ya Gramba iliyoko Kiloleli. Mimi ni wako Dr. Flora, nyuma ya kamera Hatua Pro. Spatula. Hii hapa simu ya sawa. Begi, nunua begi la 10,000. Sawa. Soksi. Sawa. Shilingi ngapi?
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.